Waliofariki katika ajali hiyo wametambuliwa kuwa ni Ramadhani Waziri, kondakta wa basi dogo la Concord, Jumanne Abdalla ambaye alikuwa ni dereva wa basi hilo dogo, Nuia Mohamed abiria, Shamina Mbago abiria, William Samuel ambaye naye alikuwa ni abiria, Martin Msembo na mmoja ambaye hadi sasa mwili wake bado haujatambuliwa. Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo wakizungumza na ITV katika hospitali teule ya wilaya ya Korogwe ya Magunga ambapo wamelazwa kwa ajili ya matibabu, wamesema madereva wa magari yote mawili wa kampuni ya mabasi ya Zamoyoni na Concord walikuwa katika mwendo wa kasi, hivyo wakati wakiwa katika harakati za kukopa mbuzi, huku wengine wakidai kuwa ni mbwa na mwanae waliokuwa wakivuka barabara, ndipo walipogongana uso kwa uso na kusababisha watu hao watano kufa papo hapo.
Tulipofika eneo la Chang'ombe, ikatokea mbwa mmoja na mtoto wake, wakawa sasa kila mmoja anajaribu kumpisha yule mbwa asimuue. Bahati mbaya sasa wote wakaenda kutokea upande huu mmoja, ndio wakagongana.
Ajali ilisababishwa na mbwa. Mbwa mmoja alikuwa na mtoto wake, yule mtoto alikuwa amebaki nyuma, yule mkubwa ametangulia. Kwa hiyo yule mdogo alikuwa anazagaazagaa barabarani. Kwa hiyo katika ile kuzagaazagaa barabarani, wale walikuwa wanajaribu kumpisha. Kwa hiyo katika kujaribu kumpisha, wote ndo wakaelekea upande mmoja, wakawa wamegongana, ajali ikawa.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya ya Korogwe Dr. Rashid Saidi amesema kuwa katika ajali hiyo wamepokea majeruhi 24 na miili mitano yaliyofariki katika eneo hilo la ajali, isipokuwa baadaye katika majeruhi wanne waliokuwa na majeraha makubwa sehemu za kichwani, wawili kati yao walifariki na kuongeza idadi ya waliofariki kufikia 7.
Tulipokea majeruhi 24 na maiti 5. Na hizi maiti 5 zilitokea katika eneo lile la ajali. Na baada ya kama masaa mawili hivi kuna majeruhi ambao walikuwa kwenye hali mbaya, wengine wawili walifariki na kufanya jumla ya vifo kuwa 7. Kwa hiyo mpaka ile jana usiku tulikuwa na vifo 7. Kati hawa wanaume walikuwa ni 5 na wanawake walikuwa ni wawili.
Naye kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga Constantine Masawe ametoa wito kwa madereva kuheshimu maisha ya abiria badala ya kukopa mbuzi. Hivyo amewataka wakazi wanaofuga mifugo yao pembeni mwa barabara kuu kufungia mifugo yao ili isiweze kusababisha ajali za mara kwa mara za barabarani.
Tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari, kwa sababu kama huyu dereva angechukua tahadhari asingekuwa na sababu ya kuwakwepa wale mbuzi, angesubiri wavuke alafu ndio apite, asingeleta madhara haya.
Hii ni sehemu ya gari ambalo limegongana uso kwa uso na gari Costa la kampuni ya Zamoyoni na hivyo kusababisha watu watano kufa papo hapo, huku wengine wakipoteza maisha walipofika katika hospitali ya wilaya ya Korogwe ya Magunga. Kutoka hapa katika eneo la Chang'ombe lililopo katika barabara kuu inayounganisha njia panda ya Segera kwenda mkoani Kilimanjaro, naitwa William Mgazija, ITV.